Mzee wetu John Samuel Malecela, Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam, Ras wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wabunge, nimemwona Mheshimiwa Jerry Silaa, mbunge wa Ukonga, pia nimemwona Mheshimiwa Catherine Nao, mbunge wa viti maalum kutokea Arusha, waheshimiwa waombolezaji wote, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Awali ya yote, nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia sisi wote kuweza kufika hapa kwenye tukio hili kubwa ikiwa salama salimini. Lakini pia niwashukuru nyinyi waheshimiwa na ndugu zetu, marafiki zetu, waombolezaji wote kwa ujumla wenu mlioacha kazi zenu na shughuli zenu kuja kuungana nasi katika siku hii kubwa sana ya ndugu yetu, rafiki yetu, kaka yetu William Malecela maarufu Lemutus. Lakini kipekee kabisa kwa niaba ya kamati nichukue nafasi hii sana kumshukuru mzee wetu, mzee Malecela. Baada ya kutokea jambo hili jana asubuhi pale hospitali, tulipompigia simu kumpa taarifa ya msiba, alitupa maelekezo ya kwamba anapita Dar es Salaam akitokea Moshi kuupitia mwili wa kijana wake na kuelekea Dodoma kwa ajili ya mazishi. Ndiyo ilikuwa ratiba ya mzee wetu. Nasema tunamshukuru kwa sababu baada ya sisi kukaa kama kamati, tulikuwa na wazo hili la kwamba William apate nafasi ya kuagwa na ndugu zake na marafiki zake katika mkoa wa Dar es Salaam, jambo ambalo angeweza kusema hapana, sababu yeye ni mtu wa Dodoma, Mvumi, mkoa wake ni wa Dodoma na kijana wake ni Mgogo, ni Mlali kutoka Dodoma. Angeweza kusema mimi naelekea Dodoma kwenye maziko ya mwanangu, lakini alikubali na akatupa ruhusa tupate nafasi ya sisi na nyinyi wenzetu wa mkoa wa Dar es Salaam kuweza kupata nafasi ya kumuaga ndugu yetu. Baba, katika hilo tunakushukuru sana. Sisi ratiba yetu ni fupi kwa sababu ratiba kubwa ya mazishi haya iko Dodoma, Dodoma mjini, na baadaye wataelekea Mvumi Jumatano kwa ajili ya maziko. Sisi ratiba yetu ni kuaga mwili na kutoa rambirambi katika mkoa huu wa Dar es Salaam na sisi marafiki zake. Kamati yangu ina watu zaidi ya 25. Wanakamati, naomba mniruhusu kutowataja mmoja mmoja, lakini naomba mtambue kwamba mwenyekiti wangu umekuwa mwepesi kwa sababu ya ushirikiano wenu. Hivi nilichonacho sasa ni kuwakaribisha na kuwataka mtuvumilie kwa sababu muda umepita na ratiba yetu imechelewa kuanza.